Kwa Nyansaho Foundation chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Rhimo Nyansaho,
Ulinzi.
waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tunamshukuru sana sana sana. Hii sasa imekuwa ni mara ya pili kama sijasahau. Kwa hiyo tunakushukuru sana, lakini sambamba na hilo tunamshukuru kwa kuunga mkono kwa kuleta tabasamu. Mheshimiwa Rais alisema anatamani akiondoka alete tabasamu, lakini leo hii mwenzetu Nyansaho amemsaidia kwa kuleta tabasamu kwa Wanaserengeti. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunamwombea afya njema, tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumuona katika viwango vingine.
Amen.
Sambamba na hilo, viongozi wetu wa dini, mimi naomba niwashukuruni sana, mmekuwa na sisi kamati ya maridhiano, kila shughuli tunayofanya mmekuwa mpo bega na sisi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na tunaombeni muendelee kutuombea viongozi, tunapitia mengi, na sasa niwaombe tuendelee. Kama tunakumbuka, na mimi kwa umri nilionao wa miaka 40s na kuendelea, na hisi ni kipindi cha kwanza ambapo tunakutana Waislamu na Wakristo kuanza kufunga kwa siku moja. Labda kama wenzangu mlionitangulia mbele miaka mnaweza kama mliwahi kuexperience, lakini kwa mimi naona huu ni mwezi wa neema, wa baraka, tumeanza sote kufunga. Kwa hiyo niwaombe wenzangu kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na vile vile Kwaresma, tuendelee kupendana, kuombeana, kusameheana na kuwa kitu kimoja katika kuleta maendeleo na kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wilaya yetu inaleta maendeleo.
Tumeanza mashirikiano tangu hiyo niliposema tarehe 16, hata kabla ya hapo tulikuwa tukiwasiliana sana na taasisi hii. Tarehe 16 tukafanya harambee mwezi wa 6 2023, harambee ambayo ilituwezesha kuelekea katika ujenzi wa shule. Baada ya harambee ile, mgeni rasmi, tuliweza kufanikiwa kupokea kutoka Nyansaho Foundation takriban milioni 35 ambazo milioni 35 hizo zimetuwezesha kujenga yale madarasa matatu na vyoo matundu 8. Kama unavyofahamu, milioni 33 madarasa matatu na vyoo matundu 8, bila shaka mwenyewe utaiona hesabu kwa uzoefu wa taasisi za kiserikali zinavyofanya. Si kwamba miongoni mwa ahadi ilikuwa watusaidie mpaka hii shule ikamilike. Na sasa bado tuna madarasa mawili ambayo hayajakamilika, hayajajengwa kabisa, lakini tuna haya madarasa yaliyojengwa bado hayajafanywa finishing. Kwa hiyo ujumla wa madarasa yote pia yanahitaji kufanyiwa hiyo finishing. Tunajua wana mengi ya kufanya, lakini tunakumbusha kwamba bado zoezi tunalo na tunaendelea nalo.
Tunawashukuru nyote kwa kutupokea waumini wa dini ya Kiislamu. Tunasisitiza sana maombi yenu pamoja na kuombea Watanzania wote katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na Wakristo wote walioko katika mfungo wa Kwaresima. Sambamba na hilo, tunawashukuru viongozi kwa kuendelea kutuhamasisha na kutusaidia katika matatizo au changamoto tunazokumbana nazo. Mmekuwa mstari wa mbele katika kututia moyo na kutuombea na kutuelekeza njia sahihi ya kupita na kutatua changamoto hizo. Sambamba na hilo, tunamshukuru pia Dr. Rhimo Simeon Nyansaho, mkurugenzi wa taasisi ya Nyansaho Foundation, kwa kuliona hili kama sehemu ya mahitaji maalum, kuonyesha upendo na kushirikiana pamoja na ndugu zetu katika vitengo mbalimbali. Kwa hiyo ameona ni vyema kushiriki iftari hii pamoja nasi sote hapa, ikiwa ni sehemu ya kudumisha upendo, amani na mshikamano. Tuendelee kumwombea na sisi tujiombee na tuombee taifa letu.
Kwa kweli nimefurahi sana sana kuja kujumuika na wenzetu Waislamu. Mimi Msabato, lakini nimefurahi sana sana sana, na ninaahidi kwamba siku nyingine hata kama wana shughuli yeyote Wasisite kunikaribisha, nitakuja na nitakuja na kishindo kikubwa. Chakula cha pamoja kwa kweli kinaleta maana kubwa sana katika umoja, kwa sababu chakula hiki cha pamoja kinaleta ushirikiano baina ya mtu na mtu na dhehebu na dhehebu. Kwa hiyo kinaleta ushikamano na ule umoja ambao Mwenyezi Mungu alizungumza kwamba mpendane.
Pia napenda kumshukuru mtu aliyetupatia chakula cha kufuturu leo na amesababisha watu tumekutana kwa umoja. Kwa mfano sisi tunatokea kule Machochwe, tumeweza kuja hapa msikitini, tumesali, tumeungana na watu wengi. Huu ni upendo, ameonyesha upendo na Mungu ambariki inshallah.